Waziri, naweza nikasema hata kama hatujafikia mwisho wa jambo hili, lakini binafsi yangu nikupongeze sana. Umenipa hadidu rejea kumkumbuka Mizengo Pinda akiwa waziri mkuu, hekima yake alivyokuwa akihutubia bunge na maelekezo yake juu ya utendaji kazi. Nilikuwa nimesimama na kusikiliza, natamani kulia, kwa sababu umekuja kwenye mgogoro wa eneo hili, hakika umewakilisha serikali. Umezungumza maneno ambayo kwangu nayaona kuwa ni tunu yenye afya, yenye mbolea, na kupongeza sana. Shukuru sana kwa ujio wako. Umeongoza kikao kilaini na kitamu, hata aliyekuwa na hasira zimepotea, hata aliyekuwa na silaha ameshusha. Hiyo ni alama na moja ya kiongozi. Na kupongeza na nakushukuru kwa sababu ya hali ya hewa. Wananchi wangu, mmesikia kauli ya kiongozi mkubwa. Twendeni tukaipe nafasi serikali kushirikiana nao tumalize mgogoro huu. Mungu akubariki sana.
Watangazie kipande kinachoitwa amani ya wananchi wote bila kujali huu ni ukoo wa nani na huu ni ukoo wa nani. Sawa? Bila kujali huyu ni mtendaji wa kijiji, huyu ni diwani, huyu ni mwekezaji, hawa ni wananchi. Muwe na lugha hii. Lazima mzungumze lugha iliyo bora. Mtakaribisha maadui wengine ambao hamtawafahamu walivyoingia hapa, watawasambaratisha. Siri ya mgongano inapata adui anaingia bila matatizo, kwa sababu kila mtu atafika pale sasa, mimi bwana, ngoja nikwambie, mimi najua kila kitu. Sasa tusiropoke wala tusiseme maneno ambayo hayana tija. Nimewaambia tumia mguu wa kulia wakati unaposogeza mguu wako ili uwe na mahali pazuri pa kuanzia. Mheshimiwa Diwani, nikuombe tu wala nimefuta na amefuta kauli. Twende sasa tukaanze vikao. Swala la maombi haya ya kusema tumeomba kukutana na serikali, DC amesikia. Sasa kwa sababu lilishatoka kwenye ngazi ya kijiji, litashughulikia na ofisi ya DC. Sawa jamani, eh? Na DC msaidizi wake namba moja ni mimi, ambaye atakuwa ananipa feedback kila wakati. Ukiona mheshimiwa diwani nasema diwani na Kiemi panda gari njoni, basi nimeshibishwa na nataka nije niwapitishe mahali ambapo mtapita salama. Sawa jamani, eh?